Huyu mchizi anaitwa Banji, amekuja kwa kipindi cha kutafuta wachumba, lakini cha kushangaza wasichana wote wakapasua puto isipokuwa mmoja tu. Huyu anaitwa Wele. Umemkubali? Ndiyo, nimemkubali. Mwamba kuamini kabisa hili. Vipi kwako mkuu, umemkubali au? Ndiyo, nimemkubali pia. Tumepata wapendanao jamani. Hii ni hadithi ya Awele, anatamani penzi lake na mpenzi wake lingeanzaga hivi. Sasa anatupa story namna ambavyo penzi lao lilivyoanza. Siku moja alikuwa anaenda kuoga, alipofungua mlango wa bafu akatoka Banji anapiga kelele kishenzi yani. Banji analalamika amechunguliwa bafuni. Kama unavyojua nyumba za kupanga zilivyo, watu wote wanatamani kujua nini kimetokea. Mchizi akasema amenikuta naoga akaja kunichungulia. Wakati mwana analalamika hapa, kuna mchizi kazi yake ni kuchukua ushahidi kwa video tu. Kwani una shida gani? Kwani usikubali msamaha? Bado una nguvu za kunifokea, si ndio? Ni binadamu, usijifanye mkali. Una shida gani kwani wewe? Kwa hiyo mimi ni mnyama sio? Unafanania kwa huo ujinga. Mwana anatulizwa lakini wapi? Anazidi kufoka tu. Awele akaona hili tatizo sasa, akachoma ndani. Mwana naye akaunga umo umo ndani. Awele alipofika ndani kanga yake kashuka. Mwana akaona aibu kishenzi yani. Mwana ameona kila kitu. Watu huko nje kelele kibao. Kwa nini umeingia bafuni wakati naoga? Usikasirike, sikujua uko ndani. Banji akawa mpole hapa. Haukujua niko ndani? Bibi anatumia salaha kuwa mwanamke sasa. Unaniangaliaje hivyo? Pozi la Awele sasa. We msichana, unajua unachokifanya, si ndio? Huyu ni rafiki wa Banji tangu utotoni, anaitwa Pressure. Yeye anasisitiza tu kuwa kuna sauti zinaendelea huko ndani. Hapa nje wanafikiria pengine kuna kazi inaendelea huko ndani, kwa hiyo kila mmoja anasikiliza kwa makini kishenzi, kama atasikia walau mguno tu. Hii filamu inaitwa Fight or Flight. Mimi naitwa Rio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Baada ya lile tukio, Banji na Awele walioana bana. Leo wanacheka kishenzi baada ya kuona ile video ambayo ilirekodiwa miezi 6 iliyopita. Mchizi akasema kipindi kila singeweza kukubali kabisa eti Awele aone utupu wake halafu yeye asione wa kwake. Tangu kipindi kile penzi lao lina furaha kinoma yani. Kumbe Awele alikuwa anampendaga Banji kabla, lakini hakuwahi kumwambia. Sasa lile tukio lilipotokeaga likatumika kama sababu ya kuwakutanisha hawa. Awele akasema kipindi kile alikuwa anapendeza sana, ngozi yake ilikuwa na nuru, lakini baada ya kuolewa tu na mchizi ngozi yake imekosa nuru kabisa. Mwana kamaindi kinoma yani, akahisi yeye ndo amemfubaza hivi, akawa ametoka nje. Penzi lao lina masihala kinoma. Ikabidi Awele aanze kumpamba mchizi sasa ili apunguze hasira. Wewe ni kila kitu kwangu, furaha yangu ni wewe. Tangu nizaliwe sijawahi kuwa na kitu ambacho kinanipa furaha kama wewe. Ni kweli, lakini mimi sina pesa ya kukuweka sehemu ambayo wengine wanawaweka wake zao. Sio kila kitu ni pesa. Kama ingekuwa ni pesa nisingekuwa na wewe kwa sababu sina pesa pia. Awele anajitetea vizuri kinoma. Wewe ni mwanaume mzuri na una moyo mzuri pia. Usianze kuniomba pesa sasa, mimi sina hiyo pesa. Mara mama mwenye nyumba kapita, anawapenda sana wapangaji wake, akawapa biskuti kama zawadi hapa na nini. Acha waanze kukimbizana sasa kama watoto vile. Wakati wanakimbizana, Banji akaificha kunako ile biskuti. Biskuti iko wapi? Nimeila, utaitema nakwambia. Alikabwa kinoma hapa. Unatema utemi? Mchizi akaitoa kunako. Awele hakuitaka tena ile biskuti, maana ilikuwa na harufu kinoma. Nini shida? Sili tena. Kwa nini? Umeitoa wapi huko? Kunako. Kwa hiyo hauli tena. Banji akaanza kumlazimisha hapa na nini. Mara wakapigiwa simu na mshikaji wao Collins. Mchizi anasema yeye yuko Canada, kwa hiyo anataka wasaidie. Mara simu ikaishiwa chaji kazima. Hapa naomba unisikilize kwa makini sana. Filamu nzima inaanzia hapa sasa. Ukiweza acha kila kitu unachokifanya, nisikilize mimi ninachokizungumza. Sawa. Banji akafuata power bank, walipambana kinoma yani. Kumbe hata power bank haikuwa na chaji bana, na umeme umekatika hapa ndani. Noma sana mtu wangu. Ikabidi waende kuwasha generator lao. Mwamba akapambana sana kuliwasha ili generator, lakini alikuwa linawaka. Alifanya kila namna ili liwake, lakini wapi. Kumbe generator nalo liliishiwa mafuta bana. Ikabidi waende saluni kwa masela zao ili wakabusti kidogo simu. Wakaja mkuku mkuku hadi ofisini kwa Tega. Watu wanataka simu ipate chaji tu kidogo. Huyu ni Gordon, kiuhalisia ni mpenzi wake Tega, lakini kutwa nzima wana ugomvi hawa. Wakiona penzi la furaha hivi wanatamani kweli yani, lakini ndio hivyo hawawezi tena. Simu ikawaka, wakaanza kuzungumza na Collins. Bado mna matatizo madogo madogo eh? Ah, tupo Nigeria bro, si unajua tena. Collins akasema atamsaidia mmoja kati yao aende Canada akafanye kazi. Wao watatakiwa kutafuta nusu ya gharama tu, na hiyo nusu ni kama 600,000 hivi. Banji akasema kuna tatizo, lakini nilifikiri nitakuja na mpenzi wangu. Ni mmoja tu? Ndiyo, ni mtu mmoja tu. Nyie ndo mtaamua sasa nani aanze kuja, sawa? Collins akasema kama mmoja akifanikiwa kwenda Canada, baada ya miezi 6 tu atamsafirisha na mwenzake, maana atatengeneza kama 600,000 hivi kwa wiki mbili. Kwa hiyo inatosha sana hiyo pesa. Lakini baada ya hapo kampuni ambayo anafanya kazi sasa hivi Collins itaacha kuajiri watu. Mtiti ndukao hapa sasa. Nani ataanza kwenda na hiyo pesa wataitoa wapi? Ni kiasi kikubwa sana cha pesa kwao hiki. Kila mmoja akataka kuzungumza na mwenzake hapa ndani. Banji akasema yeye ni mkuu wa familia, anatakiwa kuanza kuongea kwenye hili swala. Kama mkuu wa familia napaswa kwanza kwenda mimi. Unajua nakupenda sana eh? Na unaelewa tumepitia mangapi. Nikifika huko Mambo akienda safi tu na kuita wewe unakuja. Sawa? Awele akasema nampenda sana Banji, lakini hili swala halina uhusiano wowote na kuwa mkuu wa familia. Kama mwanamke napaswa kwenda kwanza. Unajua kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wanawake wana haki zaidi kuliko wanaume huko. Kwa sababu mimi ni mwanamke, unachotumia wewe kwa mwaka mzima kukipata, mimi natumia miezi mitatu tu nakipata. Una maana gani kusema hivyo? Unajaribu kusema akili yangu haifanyi kazi vizuri, si ndio? Una maana gani yani? Nimesema kama mwanamke, maana ni ile ile tu, kama mwanamke. Kwa hiyo wewe sio mwanamke hapa Nigeria. Umefanikiwa nini sasa na huo mwanamke wako? Au ukiwa hapa Nigeria una jinsia mbili, si ndio? Oh, ukienda huko ndo utafanikiwa zaidi kama mwanamke, si ndio eh? Lakini si unajua hii nchi haina msaada eh? Achana na hayo. Unajua nafahamiana na watu wangapi huko nje? Hakuna walichofanikiwa zaidi ya kuposti picha kali tu Instagram. Kwa hiyo wewe umefanikiwa nini hapa? Nataka majibu. Unaniuliza mimi hivyo? Mbona wewe unaniuliza? Kwa sababu mimi nina haki ya kukuuliza. Na mimi pia nina haki ya kukuuliza. Banji akamaindi hata chakula kutaka kukila tena. Awele hakuwa na jambo kabisa. Akakipiga kile chakula chote. Baada ya muda kupita, Banji akarudi. Akakuta Awele ashamaliza msosi wote. Kwa hiyo umekula chakula chote? Ndiyo. Kwa hiyo mimi nakula nini usiku? Mungu amekuokoa tu. Kidogo nimalize chote. Mungu ameniokoa? Kwani mimi nilikwambia utoke kwa hasira? Hivi ndivyo mwanamke anapaswa aongee na mume wake hivi? Mume wako amepata hasira, badala umfuate umbembeleze, unaniambia ulinituma niondoke. Kweli? Hivi ndo mama yako anaongea na baba yako? Yaani umekaa ukala chakula chote hadi kuku. Eh? Halafu nataka kusafiri kabla yangu. Kwa hizi tabia nikusubiri mimi kama mjinga, si ndio? Nikikusubiri niite mbwa. Nimekaa pale. Mungu aniepushe kabisa na hili. Haina shida. Tutaona kama utasafiri kabla yangu. Haya, tutaona nani ataanza. Mchizi kwa ile njaa alionayo akaenda kutafuta miogo yake, lakini akawa ameikosa. Nani ametoa miogo yangu hapa? Awele hana shida kabisa na mchizi. Kama unavyojua kwenye nyumba za kupanga bafu ni moja tu na wanaoga kwa foleni hapa. Ikafika zamu ya Banji bana. Golden akashangaa kumuona anaingia peke yake wakati ashazoea kuingia na mke wake. Kimetokea nini kwani? Hayawahusu. Mnadhani kila siku ni nzuri tu? Mwenye nyumba anawatazama tu hapa, wapangaji anapiga umbea. Sasa pressure na gari yake imechoka vibaya mno. Gari imepigwa plasta kila mahali.